Pita pa Bugo-Nord, mwalimu alitambua ya kwamba vijana wengi hawafike tena kwenye santre yake ya fitness ajili ya mazoezi. Alijiswali mengi na kwa mwisho aliamua kuitisha vijana ili wasiweze kuingia katika mambo mabaya. Hapa Bugo-Sud, Bibi Margarita anakuwa akijiswali kuhusu hali ya Bugo. Hapo ndipo alijifungua kwa Bimwele akisema ya kwamba haaminie kama ni hatua nzuri hiyo aliyochukua kwa kuongoza serikali ya Bugo kwa muda, wakati hii ambako Shefu Ndeko anakuwa mgonjwa. Anafikiria pia uongozi wake unakuwa ukipingwa, sababu wakaaji wa Bugo bado hawajaelewa kama mwanamke anaweza kuongoza serikali. Unahitaji kujua itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu basi tufuate pamoja kipindi hiki.
Bimwele, mimi naona liste ya batu benye nilikulomba. Aba batu kabisa nyo nazana mimi naweza tia confiance kabisa.
Ndiyo, ni batu ya confiance juu bamingi mwa aba batu benilitia kuliste banatumikaka mserikali ya Bugo. Bo, lakini kuko bamupya sa vile Nora mbo. Niliona sa vile ni muzuri mkamate akwe attaché de presse.
E juu ya Nora sina ta shaka. Lakini sasa mimi naona hapa kuijina unatia Komanda Kalashi. Juu ya nini?
Niliona kama unaweza kumkamata Komanda Kalashi sa vile mshauri wa mambo yenye naelekea usalama ya Bugo. Juu ni mambo yenye yeye anaelewa mzuri mzuri kabisa.
Hapana Bimwele. Mimi sina ta confiance kidogo na Komanda Kalashi.
Ah, juu ya nini?
Kwanza Komanda Kalashi alikuwa mtu wa karibu sana na Ndeko. Tena mimi siko naona clair mu mambo ya hali ya usalama hapa Bugo.
Bo, mambo ya usalama hayo hapa Bugo itatulizana juu haitokane na Komanda Kalashi. Wasiwasi yenye kwa hapa Bugo ni tangia zamani, tangia saa Odere alitorokaka mprison. Lakini mimi na watu kama usalama itarudia tu.
Justement, na ile njeko natuma mimi nashakia sana Komanda Kalashi. Juu haiwezekani mtu atoroke mu prison akabambi sana ile kiraisi rahisi tu gisi Odari alitorokaka. Niko nawaza Komanda Kalashi anahusika kwa mbali au kwa karibu mwa ile dossier.
Bibi Margarita, mimi nadhani kama haingi kwa mzuri kutosha Komanda Kalashi pembeni yako, situ mwai wakati ya usalama mdogo hapa Bugo.
Sinjo niko nakwambia mimi namushakia.
Misikatale Bibi Margarita, lakini mimi nawaza kama kwa kuchunguza Komanda Kalashi ngisi kuna mshakia, inafaa kumsogeza karibu yako.
Ni vya nguvu. Bimwele, angalia kwanza. Hapa mimi napasha angalia hali ya bakaji ya Bugo. Mimi napasha angalia hali ya wakimbizi.
Ndiyo.
Sasa Bimwele, wewe unaweza kama wakimbizi kabisa batatumainia Komanda Kalashi kuona wenyewe bapitisha mwe na Ndeko. Eh?
Bibi Margarita, uamuzi ya mwisho ni yako. Ulinipa kazi na nilifanya ngisi uliilomba. Nilisha kufasiria juu ya nini nilitia Komanda Kalashi kulisti. We sasa njo napashwa amua kama utatumika naye wala kama hautatumika naye.
Kambale, ushana deja mazoezi, ulitangulia kabisa.
Mutima, njoo unafika saa hii.
Ndiyo.
Iko soli lala mingi leo. Ona tukisunga nafana busingizi we peki.
Ah, Kambale, busingizi ya wapi? Iko saa kama huyu anichokoza usikiage bie.
Musema kweli ni mtoto wa Mungu rafiki yangu. Bon, tuache kwanza na vile. Kwa basi tujiexercer pamoja leo.
Hapana Kambale, mimi sina ngoja umalize, si nimefika nyuma yako.
Hapana. Mutima, maraba leo ni priorite kwa banamuke.
Eh?
Hey, na tena unajua? Ha, sitaki kusema oh, ule Kambale, oh, garso wa Bugo, oh, amekwima mashine juu uko étranger. Ah, ah. Leo kabisa ni kujiexercer fasi moja.
Maraba.
Ndio.
Aha, iko saa leo Yesu alikutembelea.
Acha domo yako kwanza. Bon, jogelea huko mimi nakuachia mashine.
Kambale, mbona bakia huko na nireve? Iko saa ulikuwa huyo tumikisha hii mashini yako.
Nani? Mie huyu?
Uko naangalia gisi nikufundishe.
Acha muzaa yako. Fanya kwanza mazoezi pale.
Ah, yangu vinazimika.
Mama yake na mama.
Mutima, mbona kosa kure naenda?
Karami. Ah, Kambale.
Binakuwa maraba.
Mie sielewi hata vyangu vyote vimezimika.
Lakini mbona ukinje tunjo uko miziki meumwa hamuna kura tena?
Ile miziki siko na ilia kwa kanganda nyuma ya santre.
Sasa chua nini umu hamuna kura hamu?
Bandugu, bandugu, samani sana vraiment.
Ndio mwalimu.
Hapa tuli kure menda.
Sasa mwalimu, ni juu ya nini?
Basi bandugu yangu, ni juu basi ni juu sialipa mafacture zimoya.
Tuambie.
Mais kabisa je vous promets vraiment. Ndafanya nguvu yangu yote ili niweze kulipa.
Oh la la.
Samani sana bandugu yangu, samani sana kabisa.
Sasa mwalimu, tutafanya Kwanza unaona bitu yo peke haitutoshelee tena. Tena na ile kidogo nilikuwa haitatumika juu ya kure naenda. Sasa hapa tutakuwa bagenya nani mwalimu? Oh Mungu wangu. Hatuna hata bahati iko saa.
Basi bandugu yangu. Mara sijui kanjo ya wapi hivi.
Bandugu, tusiko tunaona tu shida. Kuko namna tunaweza fanya mazoezi bila kutumikisha vyombo. Nadhani mnakumbuka mazoezi tulifanya wiki iliyopita. Ah, bandugu, munisikilize kwanza. Mimi nawaza tunaweza fanya tena partage ya ma experience anatanda kura irudie.
Bandugu yangu. Maraba leo njo mara ya kwanza mimi naitika kama mtu wa mumuro anaweza ni convince.
Hey, di. Niliwaambia msiniuzi. Kwanza leo mie mzee Kasiksi sina lazima ya pesa zenu. Mkitaka mwende. Di. Leo niko na fete na familia yangu. Ala. Amuka naona bibi yangu hapa na binti yangu di. Ala. Mbona nikamataka mwenjenu? Madam, Mafi, tukamate hii machupa yetu tuende tuikale pale ku VIP. Tujisikie huru, humu ni mwangu humu.
Pale kuvia tuko watu wengine papa, tubakie tu hapa.
Tutabafukuza, tutabafukuza.
Bwanangu, bwanangu, unakuwa chéri wangu. Shu tunaingia munganda njo ufukuze batu yote papa. Eh?
Madam, eh? Usinikorogea jina langu siku wa hivi hivi. Leo niko na furaha sana na jamaa yangu. Binti yangu Nora alikuwa nome. Nora Mafi.
Hapa?
Unaona hizi pombe zote zenye mimi natia hapa kwa hii meza? Ni kwa ajili yako we. Onere yako. Njoo iko hapa. Wewe, madam, mkunywe.
Papa. Ah, chéri.
Nora, kunywa. Hapana. Mimi najua mshahara yako italipa mapombe kidogo yenye tunatia hapa. Kunywa. Zotaweza unakunywa.
Mungu wangu bandugu.
Furaha madam, furaha.
Chéri wangu hata we peke. Mutu gani anaweza kunywa hizi pombe za pata hapa?
Ah, tutakunywa.
Meza yote na yala. Ona carte ya vin kule.
Tutakunywa.
Machupa hapana atanjo. Chéri wangu, hata kama tuko na furaha ya inafaa na jimaîtriser quand même chéri.
Ah, nini?
Eh?
Kujimetrize? Yeah. Na bado hauyaona kitu. Nora, huyu Nora huyu. Yeah. Wewe ndio uko unamuona mtu wa chini chini. Mtu mkubwa huyu, ashakuwa ya. Mtu mkubwa ya serikali ya Bugo. Oh, adabu mingi. Yeah. Madam, na hapa sasa mie sa vile babake mzee Kasiksi mimi nataka vibre.
Alaki papa alishakazaka.
Hapa.
Utavibre uko telefone.
No. Oh, basi hata mwele sauti ndavibre kushinda hata telefoni. Telefoni itakia njoo nyuma yangu. Yeah.
Alaki papa.
Mimi nakwambia hivi sasa ndajulikana Bugo mzima kutokea mwanzo mpaka mwisho. Manga ndafungula pombe, ndafungula fasi yote kufranga ya mtoto wangu Nora.
Nini kunasema? Bwanangu, uanze tosha vile mkichwa wako kabisa papa. Hapana kabisa.
Ai, sio mkichwa wangu hai.
Kama Nora nda tumika ku serikali ya Bugo, anenda njo tumikia bakaji ya Bugo, uanze sikia mzuri. Haikujua kuinisha jamaa kimagendo papa. Bongo yako.
Sasa kimageni.
Haiko vile mtoto wangu.
Bon, mi niko na basikiliza, mais Mungu ni bambie bazazi yangu. Personnellement, mi sikuwa napenda kwenda tumikia kule ku serikali ya Bugo. Juu
Juu ya nini mafi? Nora, hapana, usinikoroge rafiki yangu. Ulishakona mtu anakatala kazi. Tena kazi ya serikali.
Siko pale.
Hapana papa, mimi sikatali kazi.
C'est ça, voilà.
Lakini kama nilichagulaka kazi ya journaliste haikuwa juu ningie mpolitiki, lakini kusudi nitumikie raia kwa kuwapasha habari ya kweli.
Ndiyo.
Ehe, Nora binti yangu.
Mama.
Si wewe unasema kama unapenda tumikia raia ya Bugo mama?
Ndi.
Antuka njo okazio hii kabisa. Eh? Ni wakati sasa ya kuonesha batu yote kama inawezekana kuishi katika uhusiano na masikilizano kati ya wakimbizi na wakaaji ya Bugo.
Sikia sasa. Madame, wewe peko unamaliza sema hapa saa hii kama Nora haende kule, jua kukia niwinisha mie babake. Kisha tena unaanza tena mshauria aende kule, jua kukia winisha wale wakimbizi. Mama.
Alafu bwanangu weye, ushako na nini kufranka shirika 6? Bwanangu sinisikie mbaya. Mi nisema hivi, mi nafurahia kuona Nora mtoto yangu anapata sasa okazi ya kutumikisha ufundi yake ya kijournaliste baba yangu ku serikali ya Bugo.
Aha.
Nora, sikia shauri yangu mi mama yako.
Mama.
Mtoto wangu, unapasha tumika mzuri sana kusudi usaidie Margarita kwele kazi ya uongozi ya Bugo mama. Unasikia mtoto wangu? Kazi yenye mtaongoza ni ya nguvu sana dada.
Masika, hata Mungu unayo chakula nyama kubusheri. Hii moya yenyewe uliuza. Haina hata mfupa hata moya. Yote ni roti.
Bwanangu, nina waka makini sana.
Munofu.
Eh?
Kabisa.
Mwanamke ni mafiga. Eh? Maanake hakuna taka mfupa kamoe. Sio kisi pale unakula ko à l'aise. Eh? Kasosi ka utamu sana.
Nakwambia wangu unanitikisha. Sasa papi kwa wapi sheri?
Ah.
Ni hatakula.
Eh. No, papi kwa mshamri yake.
Mshambere yake?
Ndio.
Mbona hakwake hivi? Hakusa anagonjwa.
Hapana.
Papi! Papi!
Wena papa.
Kuya mon fils. Ah. Petit papi, unafanya nini mshambre wa?
Wena papa.
Unagonjwa?
Hapana hata papa, niko hata bien.
Uko bien. Sasa koma ukitu tuchangie pamoja wa?
Papa, mimi nashiba.
Ah bon? Unashiba? Ulikulia wapi?
Nilikulia hapa tu.
Ah bon? Tangu siku gani ulianza kukula wewe peke? Eh? Mbona zamani tulikuwa tunachangia kasi wote fasi moja hapa kujamaa? Ha?
Aha, ndio vile mimi nilimwambia.
Papa, pardon. Niko madevare za mingi za kufanya. Na sijua hata kama napata tena wakati ya kukio, mimi natarudia tu mushambre niende endelesha devare zangu.
Ah bon?
Ndio.
Okay, papi. Uende, mais kama unakuwa na problem unakuwa unaniambia, si vile?
Ndio papa, nimeshikia.
Sawa?
Sawa.
Okay. Masika. Mbona mtoto niko naona sasa vile ashabadilika wa? Haiko tena giza ilikuwa kambele, anisogelea tena na haniombaki tena mamega, argent de poche haniombake, argent unité haniombake, nini nini?
Aha. Akosa shakuwa vile juu iko akomala.
Ema, papi kukomala?
Ndio.
Hapana.
Haiko tena mtoto juu akwe naaminia sana vitu ya wazazi yake.
Ha? Njo kusema nini Masika? Maanake wewe situation haikugêner vraiment.
Si asema hata vile bwanangu.
Kisha unataka sema nini pale?
Usinisikie mbaya baba papi.
Ah.
Ninawaza inaomba tunajichunguza sisi kama wazazi yake.
Ema, koma.
Ndio.
Sie kujichunguza sie bazazi.
Saa moya shio tuko ba responsable ya ile kubadilika yake.
Eh. Aye tu. Sikia. Ule mwalimu mwenye alishaanza bavuruga kichwa anatuma teori to ovyo ovyo. Mwenye anatuma mtoto wangu anabadilika hivi. Akazane tu.
Baba papi.
Atasentir kolere yangu siku moja. Siwezi tika nipoteze mtoto wangu.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambo wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.